Usikose kipindi cha Ufufuo na Uzima kinacholetwa kwenu na kanisa la Glory of Christ Tanzania, ambapo watu waliochukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, yaani misukule, wanarudishwa toka misukuleni, huku wakielezea jinsi walivyochukuliwa, nani aliyewachukua, kazi walizokuwa wakifanya huko, chakula chao na mambo mengine mengi ya kushangaza.
Naomba kila mtu akae. Nilikuwa naomba jioni hii uwe makini zaidi, kwa sababu kile ninachotaka siiti kufundisha hasa, lakini niseme kukuambia kile ninachotaka kukuambia, mkuu wa ulimwengu huu asingependa usikie kabisa, na kama usikii inakuwa ni kwa faida yake kubwa sana. Narudia tena, kile ninachotaka kukuambia, mkuu wa ulimwengu huu asingependa kabisa wewe usikie. Na kwa hiyo sasa naomba uwe makini sana. Nataka kufundisha kwa habari ya hofu ya mauti. Hofu ya mauti. Kama unaandika, andika somo langu linaitwa hofu ya mauti. Fear of death. Hofu ya mauti. Nasisitiza tena, shetani na watu wake wasingependa kabisa usikie ninachotaka kukwambia. Naomba sasa kwa kukujulisha hivyo ujitahidi kuwa makini zaidi. Hofu ya mauti. Tunapoongea mauti, kwa mujibu wa Biblia, mauti imekwisha kushindwa sana. Labda kwa sababu ya hilo neno nilolianza, hofu ya mauti au hofu za mauti, nisome mistari kwanza inayokupa hilo neno hofu ya mauti. Tuangalie, tuanzie kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 kuanzia mstari wa 14. Hofu ya mauti au hofu za mauti. Waebrania 2 kuanzia mstari wa 14. Hofu ya mauti au mahala pengine inaitwa hofu za mauti. Waebrania 2 kuanzia mstari wa 14. Waebrania 2 kuanzia mstari wa 14. Nitasoma. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. 15. Awaache huru ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Sasa ninaomba wote kwa pamoja tusome kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 15. Kusoma kuna maana sana. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo nayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sisikii sauti zenu. Mstari wa 15, 1, 2, 3. Awaache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hebu sema kwa hofu ya mauti. Ninaomba haya ninayotaka kukwambia, nakwambia, na naomba utulivu kabisa, kila mtu awe mtulivu ili kila mtu apokee kutoka kwa Mungu kwa wakati wake. Mara nyingi tukikusanyika hivi kusikia kutoka kwa Mungu, kunakuwa na wengine pia wametumwa na shetani kukufanya usisikie. Kuna mwingine wewe ukiwa unajifunza atakusemesha semesha, mara saa ngapi, mara unasemaje, mara ujambo, mara umetokea wapi, Buguruni au Mwananyamala, usafiri wako ulikuwaje? Huyo katumwa na ibilisi ili kukufanya wewe usifanye nini, usisikie. Kwa hiyo mnapokuwa mnasikiliza neno, ni vizuri kuwa mtulivu, pay your time, kila mtu ale sawasawa na urefu wa kamba yake. Sasa hapo sasa tumeangalia mambo kadha wa kadha. Ule mstari wa 4 uangalie kwa makini sana. Na pia unapokuwa unasoma neno la Mungu, unakuwa unaangalia neno moja moja, huku unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kwa mfano hapa mstari wa 14, Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo, kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Hebu sema aliyekuwa na nguvu za mauti. Hebu sema aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa maneno mengine, sasa hana nguvu za mauti. Ule mstari unatuambia aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa maneno mengine, sasa hivi hana nguvu za mauti. Tunapewa taarifa za namna alivyoharibiwa yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, ambaye kimsingi sasa hivi hana nguvu za mauti. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari kadha wa kadha hapo. Hebu Ufunuo tusome kwa pamoja. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza kuanzia mstari, Ufunuo sura ya kwanza, Ufunuo sura ya kwanza tusome kwa pamoja kuanzia mstari ule wa 17. Nami nalimwona, nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hebu sema, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Huyu anayeongea maneno haya ni Yesu. Tumeona kule kwenye Waebrania sura ya 2 kuanzia mstari wa 14 kwamba amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Tunaanza kuona kwamba kumbe mwanzo kabla Yesu hajafa msalabani, Ibilisi alikuwa na nguvu za mauti. Lakini sasa Yesu Kristo akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Na tumeona kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu alipofufuka kwa wafu akasema kwamba yeye anazo funguo za mauti na kuzimu. Nini maana ya funguo za mauti na kuzimu? Maana yake kwamba mwenye funguo za nyumba ndiyo mwenye haki ya kuingia ndani ya nyumba. Kwamba Yesu ana uwezo wa kufunga mauti, ana uwezo wa kufunga mauti isikupate, na ana uwezo wa kufungua mauti ikupate. Kwa hiyo sasa haki ya mtu kuishi au kufa iko mikononi mwa Yesu, ilishaondolewa mikononi mwa Shetani. Ndiyo maana ya yale maandiko, yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kumbe haki ya mauti ilishaondolewa mikononi mwa Shetani kwa wale watu wa Mungu. Sasa kilichobaki ambacho Shetani anacho ni hofu ya mauti. Ukisoma utaona sasa tena na tena tumeona Waebrania kwamba wale watu waliokuwa wamekaa chini ya hofu ya mauti, kwamba aliwakomboa kutoka kwenye hofu ya mauti. Hebu tuangalie Zaburi 55 na mstari wa 4. Huko tumeona hofu ya mauti, lakini kwenye Zaburi 55 mstari wa 4 anaongelea hofu za mauti. Hofu za mauti. Hofu za mauti. Zaburi 55, Zaburi 55 mstari wa 4 imeandikwa. Zaburi 55 mstari wa 4 imeandikwa, moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimenizunguka. Hebu sema, moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimenizunguka. Kule kwenye kitabu cha Waebrania tumeona hofu ya mauti, ni hofu aina moja. Alafu huku tumeona hofu za mauti, hofu nyingi lakini zote zenye aina ya mauti. Kule hofu ya mauti, huku ni hofu za mauti. Ni hofu lakini zinaleta mauti. Hofu lakini asili yake zinaleta mauti. Naomba unisikilize kwa makini. Tumeona hofu ya mauti na tumeona hofu za mauti. Duniani kuna aina nyingi sana za hofu. Kuna aina za hofu kama 360 hivi au 320 mpaka 360 aina za hofu. Kuna hofu ya yaliyopo, unaogopa yanayokuzunguka, unayangalia yanayokuzunguka, unayaogopa. Kuna hofu ya yajayo, Unawaza maisha yangu yatakuwaje kesho, una hofu ya yajayo. Kuna hofu ya yaliyopita. Ulitenda mambo fulani kule nyuma, sasa unaona kana kwamba yatagundulika, unaanza kuwa na hofu. Kuna hofu ya usiku. Biblia inasema hutaogopa hofu ya usiku. Kuna hofu ya usiku. Kuna hofu ya kelele. Kwenye maandiko inasema na hofia kelele. Kuna hofu ya kelele. Na kuna hofu ya sauti. Kwa mfano, kama hujui chochote ukasikia kelele kule nyuma, unakuwa na hofu ya kelele. Kuna hofu za aina kama 320 mpaka 360. Lakini unisikilize vizuri sasa. Shetani ameshashindwa 100%. Mauti imeshashindwa. Yesu alikuja duniani akashinda kifo. Ndiyo maana huwa tunaimba ameshinda kifo. Pengine huwa hatuelewi tunapoimba ameshinda kifo, alafu kifo kinatukaribia, ameshindaje kifo na bado tutakufa? Mtu wa Mungu anayemjua Mungu au aliyeokolewa na Yesu hawezi kufa kwa sababu amelogwa na mganga wa kienyeji, wala hawezi kufa kwa sababu ametupiwa majini, wala hawezi kufa kwa sababu mtu amepanga ajali ya kichawi, wala hawezi kufa kwa namna yoyote ile, kwa kuuawa na mtu ama kwa kupigwa risasi ama na majambazi ama na wezi. Hawezi kufa. Atakufa siku ambayo siku zake za kuishi alizopangiwa na Mungu zimefika, ndiyo atakufa. Hiyo ni kweli na amina. Sasa kinachofanyika, shetani anajua hivyo kwamba kifo hakina nguvu kabisa juu yangu wala juu yako. Ndiyo maana yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, ina maana kwa sasa hivi hana nguvu za mauti. Yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, kwa maneno mengine sasa hivi hana nguvu za mauti. Akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Akamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Yesu hakuharibu mauti peke yake, lakini amemharibu hata mmiliki wa nguvu ya mauti. Hata anayeitoa mauti Yesu kamharibu. Na sasa mauti imeharibiwa kabisa kabisa. Mauti inayotoka kwa Ibilisi imeharibiwa kabisa, kwa sababu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ameharibiwa. Na sasa hapo nisikilize vizuri sana. Kwa hiyo shetani alichobaki nacho ni hofu. Hofu. Akifanikiwa kukuwekea hofu, basi hiyo mauti unaileta mwenyewe. Yeye anafanikiwa kukutia wewe hofu, alafu hofu hiyo unajiua mwenyewe kwa sababu ya hofu aliyofanikiwa kukutia. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Ukisoma kwenye Biblia, mashujaa wengi sana ambao walikuwa wameshindikana kufa, walikufa kwa sababu ya hofu. Shetani akiwafanikiwa kumwekea mtu hofu, basi mauti utaileta mwenyewe. Ile hofu ikikuingia, sasa mauti utaileta mwenyewe kwa sababu ya hofu imeingia. Unaweza kuhofia yajayo, unaweza kuhofia yaliyopita, hofu ya maisha yangu, hofu ya ndoa yangu, hofu ya mume wangu, hofu ya watoto wangu. Unapolihofia jambo, unapohofu, mauti inakuja nyuma ya hiyo hofu. Sio kwa sababu mauti haijaangamizwa. Mungu Yesu aliharibu mauti, lakini shetani akabaki na silaha moja inaitwa hofu ya mauti. Yaani ukuhofia tu utakufa, utakufa. Unapofika wakati umehofia, ukiogopa, mnajua unapoogopa kuna glands fulani kwenye mwili wa mtu, ama hormones fulani zinakuwa secreted kwa sababu ya woga. Ndiyo maana mtu ukiogopa moyo unaanza kwenda mbio kwa sababu ya woga. Sasa tayari ule woga uliokuingia ndio unasababisha mauti. Lakini mauti ile sio kwa imetoka kwa Ibilisi. Ibilisi amekuprocess wewe kukuingiza kwenye mtambo wa hofu, Alipofanikiwa kukufanya uogope, basi ukafa. Kwa mfano, nikupe mifano kadha wa kadha. Nasema hivi, mkuu wa ulimwengu huu asingependa usikie haya ninayokuambia. Maana najua ukiyasikia na ukayaelewa, basi una relax kabisa. Kwa mfano, hebu tusome habari kadha wa kadha kwenye maandiko. Nimtumie Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni kati ya watu hodari sana kwenye Biblia, aliyekuwa anajua sana kupigana. Hebu tumwangalie Mfalme Daudi kwenye kitabu cha Samueli. Mfalme Daudi kwenye kitabu cha Samueli, tuone kitu fulani kuhusiana na mfalme huyu ambaye alikuwa anafahamika sana sana kwa ushujaa wake. Samueli wa pili sura ya 17 na mstari wa pili. Samueli wa pili sura ya 17 na mstari wa pili. Samueli wa pili sura ya 17, Samueli wa pili sura ya 17, nianzie mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake, nami nitamtia hofu. Hebu sema, nami nitamtia hofu. Sikilize kidogo. Daudi alikuwa ni mtu hodari sana wa kupigana na alikuwa ni mtu jasiri sana. Sasa kulikuwa na mpango umeandaliwa wa kumwangamiza, wa kumuua. Mtoto wake Daudi alikuwa anaitwa Absalom. Huyu kijana Absalom alikuwa ni mmoja wa askari wa jeshi la Daudi. Huyu kijana Absalom akamuasi baba yake. Akaasi Absalom na watu wengine. Halafu Absalom akawa anatafuta kumuua baba yake ili yeye awe mfalme. Lakini Absalom akaona kuna watu ambao Daudi alikuwa anawaheshimu sana, na ndio watu waliokuwa wakimpa mashauri Daudi. Daudi akitaka kwenda vitani lazima akaombe ushauri kwa baadhi ya watu. Mmoja kati ya watu aliokuwa anatoa ushauri mzuri alikuwa anaitwa Ahithofeli, aliyekuwa mshauri mkuu wa Daudi. Na Biblia inasema huyu Ahithofeli alikuwa na karama ya kushauri. Kama unavyofahamu kwenye Biblia kuna karama ya ushauri. Ukiangalia kwenye Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza utaona imeandikwa, litatoka chipukizi katika shina la Yese na juu yake itakuwepo roho ya shauri. Utaona roho saba, lakini roho mojawapo ni roho ya shauri. Kuna watu ambao wamepakwa mafuta na Mungu kwenye kushauri. Akikushauri kitu ni sawasawa na umeongea na Mungu. Na huyu Ahithofeli alikuwa juu yake kuna mafuta au kuna roho ya shauri. Anaweza kushauri, kutoa mashauri. Ukishauriwa na yeye ni sawasawa na umeongea na Mungu. Roho ya shauri ilikuwa juu yake. Na ndiye ambaye alikuwa akimshauri Daudi siku zote za maisha yake namna ya kupigana, aingilie njia gani na apiganeje. Sasa baada ya huyu mshauri wa Daudi kuwa ameasi, na Biblia inasema huyu mshauri wa Daudi Ahithofeli, shauri lake wakati ule lilikuwa ni sawa na kuongea na Mungu. Sasa baada ya huyu Ahithofeli kuwa ameasi, akajiunga na mtoto wake Daudi. Mtoto wake Daudi kamwambia Ahithofeli, wewe ulikuwa mshauri wa baba yangu, na kila wakati ulipomshauri baba yangu kwenda vitani, baba yangu alishinda, kwa sababu shauri lako ni sawasawa na shauri la Mungu. Imeandikwa, shauri la Ahithofeli nyakati zile ilikuwa ni sawa na mtu anenapo na Bwana. Kumbe duniani leo kuna watu wakikushauri ni sawa na umeongea na Mungu. Kumbe duniani leo kuna watu wakikuongelesha ni sawa na umeongea na Mungu. Shauri ni sawa na umeongea na Mungu. Sasa hiki ndicho kilichotokea. Absalom akamwita huyo mshauri ambaye wakati ule alikuwa anashauri kwa kinywa cha Mungu. Je, nifanyeje ili nimshambulie huyu Daudi?
Huyu mshauri akasema, sikiliza nikupe mashauri. Daudi usiku huu unavyomuona, kwanza ameogopa kwa sababu umemwasi. Kwa hiyo tutakachofanya, tumkimbize usiku huu, tutamtia hofu. Hebu sema tutamtia hofu. Anaongea silaha ya hofu, haongei silaha ya mauti. Anaongea kwamba tutamtia hofu, alafu watu walio pamoja naye watamkimbia, alafu tutampiga mfalme peke yake, tutamuua mfalme peke yake. Anajaribu kuthibitisha kwamba kila nyuma ya kifo huwa kuna hofu kwanza. Inaanza hofu, alafu kifo ndio kinafuata. Ndio hayo maneno niliyosema, anasema tutampiga mfalme peke yake baada ya kumtia hofu. Ndugu zangu, haya ndiyo ya kweli. Kwenye kila jambo linaloleta mauti ama ni ugonjwa, shetani anaanza kukutia hofu kwanza. Na ndiyo maana hapa ukipatwa na jambo unaanza hofu. Hofu ya yaliyopita, hofu ya yajayo, hofu ya wanao watakuwaje, hofu ya mimi nitasomaje, hofu ya mimi nitakuwa vile. Unapoingia ndani ya hofu, baadaye lile ulilolihofia ndiyo linakutokea. Kwa mfano mzuri, Ayubu alikuwa mtu mwelekevu. Ninaongea na wewe na Mungu akusaidie uyasikie hayo ninayoyaongea. Naongea na moyo wako sasa. Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu. Hebu tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu. Ayubu 1:1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi. Uzi ni kama Tanzania. Jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa kwanza mkamilifu, moja, mwelekevu, mbili, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tunaanza kupata sifa zake kwanza. Tumeambiwa nchi anayokaa ni Usi, hiyo ni mashariki ya mbali. Alafu jina lake anaitwa Ayubu. Alafu mtu huyu alikuwa kwanza amekamilika, alafu mwelekevu, alafu anayemcha Mungu na anaepuka na uovu. Biblia inasema alikuwa blameless, kwamba huwezi kupata cha kumlaumu Ayubu. Halafu alikuwa amekamilika, he was perfect. Halafu he abstained from evil. Alikuwa amekamilika. Lakini huyu Ayubu alikuwa na hofu fulani, kwa sababu amekamilika, kwa sababu yuko sawa, alikuwa na hofu fulani. Alikuwa ni mtu wa Mungu, amekamilika, mwelekevu, anampenda Mungu, lakini alikuwa na hofu fulani. Wacha nikuonyeshe hofu aliyokuwa nayo. Alikuwa ameokoka, amekamilika, anampenda Mungu, lakini alikuwa na hofu fulani. Hebu acha nikuonyeshe hofu ambayo Ayubu alikuwa nayo. Tutasoma kuanzia ule mstari wa pili. Kisha walizaliwa kwake wana 7, binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivyo mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Ule mstari wa 4 ndiyo ilikuwa ni hofu ya Ayubu. Kumbuka kwanza, Ayubu anamcha Mungu, ni mwelekevu. Alafu Ayubu amebarikiwa na watoto, amezaa wa kike na wa kiume. Ayubu ni tajiri. Ayubu ameokoka, lakini ana hofu fulani ndani ya moyo. Hii ndiyo hofu yake kuanzia mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Na hao watu nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilipokuwapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akarauka na mapema asubuhi na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao yote waliokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wana wangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hawa watoto walikuwa wanahudhuria kwenye sherehe za kila siku. Kwenye sherehe hizo Alikuwa na watoto wa kiume matajiri, kwa sababu baba yao ni tajiri na watoto wa kiume walikuwa matajiri na wana uwezo fulani fulani. Sasa kilichotokea kikatokea kwamba walikuwa wana sherehe zao kila siku. Leo wana sherehe kwa kaka mkubwa, wanawaita na dada zao. Kesho wana sherehe kwa dada mwingine, wana sherehe kwa kaka mwingine. Sasa Ayubu akaanza kuwa na wasiwasi. Wasiwasi wake ulikuwa kwamba watoto wangu hawa, Ayubu alikuwa anajua mshahara wa dhambi ni mauti. Akasema pamoja na kwamba nina fedha nyingi, pamoja na kwamba nina mali nyingi, isije ikatokea wanangu wakatenda dhambi alafu wakaja wakafa. Basi kila wakitoka kwenye sherehe zao, Ayubu anawaambia hata kama mmetenda dhambi au hamjatenda dhambi, njoni hapa mtubu, ili kujilinda tu msije mkafa. Njoni hapa mtubu. Alikuwa na wasiwasi nisije nikakosa watoto. Ana hofu ndani yake, hofu ya kifo. Watoto wanaweza wakafa hawa. Hata kama mmetenda dhambi au hamjatenda dhambi, njoni mtubu. Alikuwa na hofu. Ikatokea baada ya miaka fulani sasa Ayubu watoto wake wakafa wote kama unavyojua. Sasa Ayubu baadaye akasema mwenyewe, jamani, nimeshangaa. Lile nililokuwa nalihofia ndilo lililonipata. Kwamba yale niliyokuwa nayahofia, nilikuwa na wasiwasi nayo, na shangaa yamenipata. Jambo hili huwa linanigusa sana nikisoma habari za Ayubu. Ayubu amekiri mwenyewe, amesema lile jambo nililolihofia ndilo limenipata. Hebu angalia Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Utaona hapo hiyo sasa sura zilizofuata hapo, watoto wa Ayubu wamekufa na Ayubu sasa naye ameanza kula, wamekufa. Ule sura ya 3 mstari wa kwanza. Ayubu 3 mstari wa kwanza. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Ayubu akajibu akasema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosemwa mtoto mume ametungishwa mimba. Hapo Ayubu sasa watoto wamekufa, ng'ombe wamekwisha, ngamia wamekwisha, mali imekwisha, na watoto alikuwa anahofia wafe wamekufa kweli. Mstari wa 25 anasema yeye mwenyewe sasa, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Hebu sema, nalo linitialo hofu hunijia. Biblia ya Kiingereza anasema hivi, what I most feared has finally come upon my life. Kwamba kile nilichokihofia, nilichokuwa nakiogopa, mwisho wake kimenipata. Alikuwa anaogopa, anawatakasa wanaye wasije kuwa wametenda dhambi, wasije kuwa wamekosea, wasije kuwa alilokuwa analihofia baadaye likampata. Hofu. Unaona, Ahithofeli akasema wafatieni wakati amechoka, mumtie hofu, alafu ndio baadaye mauti ije. Mumtie hofu ya biashara, baadaye ndio biashara ife. Mumtie hofu ya maisha, baadaye ndio maisha mabaya yaje. Mumtie hofu ya huzuni, baadaye ndio huzuni ije. Mumtie hofu. Kwa hiyo hofu inaanza kwanza kabla mambo hayajakupata. Unaona, watoto wa Ayubu wakaisha, anasema hatimaye lile jambo nililolihofia limenipata. Ninaomba watu wote tusome mstari wa 25, Ayubu 3 mstari wa 25. 1 2 3. Maana jambo hilo ni charo hunipata. Hebu sema, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Anashangaa, nilikuwa na hofu wanangu wamekufa, kweli wamekufa. Nilikuwa na hofu mali yangu itakufa, kweli imekufa. Nilikuwa na hofu nitafilisika, kweli nimefilisika. Kwa hiyo jambo linitialo hofu limenipata. Sasa Yesu aliharibu mauti kwa 100%. Yesu amechukua masikitiko yetu kwa 100%. Yesu amechukua huzuni zetu kwa 100%. Ndiyo maana tunasoma hakika ameyachukua magonjwa yetu. Nikisema hakika nimeichukua madhabahu hii nikaipeleka kule, ina maana haipo hapa.
Nimeshaichukua. Nikisema tumemchukua mchungaji Gwajima kutoka Dar es Salaam tumempeleka Japani, ina maana hayuko Dar es Salaam, yuko Japan. Kumtafutia Dar es Salaam ni kupoteza muda, kwa sababu wameshamchukua kutoka Dar es Salaam wamempeleka Japan. Tukisema tumechukua vyombo vya kanisa vyote Kawe tukavipeleka Biafra, ina maana utakapokuja Kawe hutavikuta hivyo vyombo. Sasa inaposemwa hakika amechukua masikitiko yetu, ina maana masikitiko hayapo. Tunaposema hakika amechukua magonjwa yetu, ina maana magonjwa hayapo, isipokuwa kilichobaki ni hofu ya magonjwa inayoleta magonjwa baadaye. Kilichobaki ni hofu ya huzuni inayoleta huzuni baadaye. Kilichobaki ni hofu ya umaskini inayoleta umaskini baadaye. Kilichobaki ni hofu ya kushindwa kunakoleta kushindwa baadaye. Kunakobaki ni hofu ya aibu kunakoleta aibu baadaye. Kilichobaki ni hofu ya kudhalilishwa kunakoleta kudhalilishwa baadaye. Na ndiyo maana sasa hofu ya mauti inaleta mauti baadaye. Hofu ya umaskini inaleta umaskini baadaye. Hofu ya kufiwa inaleta kufiwa baadaye. Sasa basi, silaha kubwa alionayo shetani ni hofu. Akifanikiwa kukutia hofu, akifanikiwa kukufanya uogope, unapoogopa mauti unaileta mwenyewe. Shetani mpaka leo hana uwezo wa kumletea mauti mtu aliyeokoka, hana. Shetani hana uwezo wa kuniletea mauti mimi, hata kama angekukuruka mpaka asubuhi mpaka jioni, hana. Hana. Shetani hana uwezo wa kukuletea mauti wewe, hata kama angekukuruka kuanzia asubuhi mpaka jioni, hana. Anachofanya, anasababisha tukio litakalokutia hofu. Ukiogopa, katika hali ya kuogopa hiyo, sasa wewe mwenyewe unaiprocess mauti. Kwa sababu kwa kawaida unapofanikiwa kuogopa, kuna baadhi ya system za mwili zinabadilika. Kuna baadhi ya system za mwili huwa zinabadilishwa na woga. Ni kwa mfano, ukimkuta mtu ameogopa, utamuona kupumua kwake kumegeuka. Ameogopa, kwa hiyo anapumua tofauti na kawaida. Utamkuta te, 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 ameogopa. Kwa hiyo woga unapoingia ndani ya mwili wa mtu, woga ule unaanza kuiprocess system ya mwili, a physical system ya mwili inaanza kutenda kazi kinyume na utaratibu wake, kwa sababu ni woga. Ndiyo maana mtu anakuambia, yani nilipita mahala fulani usiku nikaogopa, alafu anakuambia nikaona nywele zimesimama. Nikaona nywele zote zimesimama. Nikaogopa, alafu moyo ukaanza kwenda mbio. Nikaogopa, nikaanza kutetemeka. Nikaogopa, nikaanza kuwa nimeishiwa hewa. Nikaogopa, nikaanza kuona kama nitapooza. Ukimuuliza mtu, unaumwa? Ndio naumwa. Sukari imepanda, naogopa nitapooza. Ukimuuliza unajisikiaje kwa sababu sukari imepanda? Anasema sijisikii chochote wala maumivu, isipokuwa iko juu sana, naogopa nitapooza. Naogopa nitapata stroke. Naogopa nitafilisika. Naogopa nitaibiwa. Naogopa nitadhulumiwa. Naogopa, naogopa, naogopa. Ndiyo maana Biblia inasema, kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ametupa moyo wa nguvu, roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Ina maana kama Mungu hakutupa roho ya uoga, kila unapojiona unaogopa, basi kuna aliyekupa huo uoga, kwa kuwa Mungu hajakupa roho ya uoga. Hebu sikiliza kwa makini sana. Ukumbuke mkuu wa dunia hii asingependa usikie ninachosema. Kwa hiyo fanya kila bidii ili usikie ninachosema. Maandiko matakatifu ukiyasoma utaona hofu, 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 hofu. Ameingiwa na hofu, ameingiwa na hofu, hofu ikamwingia. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, wao wanakwenda tu, wanatembea, wanafika kama hapa. Kwa mfano, sikiliza vizuri.
Kanuni ya rohoni inatenda kazi kwa kutumia hofu, ama hofu ya Mungu ama hofu ya adui. Sikiliza vizuri. Kwa nini Mungu, kama unajua kusoma geography, kutoka katika nchi ya Misri ambapo juzi juzi palikuwa na maandamano, Rais Hosni Mubarak akatoka madarakani, kukatiza pale kutoka Misri, kukatiza pale kwenda Mashariki ya Kati katika nchi ya Israeli pafupi sana. Actually kwenda kwa mguu, kutembea kwa mguu, kwa mguu, kwa mguu, wangetumia muda mfupi tu. Pafupi sana. Sana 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 sana. Ndiyo maana kuna njia ukipitia Misri unakatiza kwenda Golan Heights, unakatiza moja kwa moja mpaka Tel Aviv. Mwendo wa siku 3 kwa mguu, mguu tu kabisa, unakwenda kwa mguu, pafupi sana. Kutokea kwenye boda ya Misri mpaka kuingia kwenye Israeli pafupi sana. Lakini kwa nini Mungu aliwazungusha wana wa Israeli mpaka wapite bahari ya Shamu? Kuna njia ambayo wangepita, sio lazima wapite bahari ya Shamu. Ni kwamba Misri iko hapa, Israeli iko pale. Badala ya watu hawa wapite hapa waende Israeli, hapa hakuna bahari ya Shamu hapa. Lakini Mungu akawaongoza wapite hivi ili waje wavuke bahari ya Shamu. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivyo? Utajua mojawapo ya sababu ambazo Mungu alikuwa anafanya hivyo. Mungu alipowaongoza wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wakwenda kwenye nchi ya ahadi, hapa katikati kulikuwa na mataifa. Mataifa ambayo lazima yawaruhusu wapite. Ni sawa na mtu unatoka Kenya unataka kwenda Zambia, itabidi upite Tanzania. Lazima upite Tanzania. Kama unataka kwenda Zambia uende Zimbabwe, lazima upite Tanzania, upite Zambia uende Zimbabwe. Katikati, je, watakuruhusu hawa Tanzania upite? Sasa Mungu alikuwa anajua kuna mataifa hapa mazito ambayo wana wa Israeli wakiwa wanapita hawataruhusiwa kupita. Mungu alichofanya, akaruhusu wana wa Israeli wapite katika bahari ya Shamu. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, Musa akanyosha fimbo yake akaipiga bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ikagawanyika. Yaani maji ya upande huu yakasimama upande huu na maji ya upande huu yakasimama upande huu, kukawa na ukuta wa maji. Ukuta wa maji. Halafu Waisraeli wakapita pale huku maji yamesimama na huku maji yamesimama, wakapita wakapita wakapita. Baada ya kuwa wamepita, Mungu akamwambia Musa, yapige yale maji tena. Akayapiga yale maji yakarudi. Sasa mataifa mengine wakasikia kwamba jamani, kuna taifa ambalo linatoka Misri linakwenda Kanaani. Mwezi jana Mungu wao wanaomtumikia aligawa bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili. Taifa hilo kesho watatua hapa, wanaelekea kwenye safari yao. Wale mataifa waliposikia hayo, mioyo yao ikaingiwa na hofu. Ule uwezo wao wa kupigana ukaisha, nguvu zao zenyewe zikaisha, bidii yao yenyewe ikaisha. Wakaona kama Mungu wa lile taifa, Mungu wa lile taifa, bahari imegawanyika, itakuwaje? Kwa hiyo uwezo wa kupigana ukaisha kwa sababu ya ile hofu iliyowapata. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wanatembea mahala pengine, wakifika, jamani, tunataka kuingia hapa. Taifa lile linasema, jamani, subirini, subirini, tumesikia jinsi ambavyo Mungu wenu alivyogawa bahari ya Shamu, tumeingiwa na hofu, mioyo yetu imeyeyuka, tunaomba piteni. Wanapita. Lakini kumbuka kuna vitaifa vingine hapo katikati vinasema hakuna Bwana. Pamoja na kwamba tumesikia Mungu wenu amegeuza bahari ya Shamu, Bwana lazima zipigwe. Na zilipigwa kweli kweli. Kuna kataifa kamoja kanaitwa Amaleki, kenyewe kakasema zinapigwa tu, pamoja na kwamba Mungu aligawa bahari ya Shamu, zinapigwa na zikapigwa kuanzia asubuhi, wakapigana mpaka jioni. Ikabidi Mungu asimamishe jua, pamoja na kwamba uvumi ule upo. Unaona, kwa maneno mengine sasa, Mungu huwa anaruhusu hofu Iwapate watu, alafu wale watu waogope, alafu wasikufesi, alafu wayeyuke, alafu wajisikie tu bwana asiachane na mtu huyo. Kumbe hata kama wangeweza kupigana wangeweza. Sasa na ndivyo shetani navyo anavyotenda kazi. Unapoingiwa na hofu juu ya jambo, uwezo wako wa kushika ahadi za Mungu unapotea. Unapoingiwa na hofu, kuna mambo manne yanafanyika. Unapoogopa, unapoingiwa na hofu, kuna mambo manne yanafanyika. Jambo la kwanza, you destroy your capacity to go forward. Unapoingiwa na hofu, unaangamiza uwezo wako wa kusonga mbele. Unaangamiza uwezo wako wa kusonga mbele. Bidii yako ya kwenda mbele unaiangamiza kwa sababu hofu imeshaingia. Cha pili, unapoingiwa na hofu unasahau mambo aliyokutendea Mungu kule nyuma. Mara nyingi huwa tunasonga mbele tukikumbuka mahala ambapo Mungu alituvusha. Nilikuwa sijaolewa nikaolewa. Nilikuwa nazomewa na watu, sasa hivi nina kazi. Niliugua ugonjwa nikalazwa miaka 3, sasa hivi niko mzima. Nilikuwa na hali mbaya, sasa hivi niko sawa. Nilikuwa natembea kwa mguu, sasa hivi nina baskeli. Ukiyakumbuka yale ya nyuma, yale yanakutia nguvu ya kusonga mbele. Unaona alikonitoa kule na hapa atanivusha. Sasa hofu inapoingia inakufanya usahau ya nyuma yote. Unazisahau ahadi za Bwana. Ndiyo maana mwenye hofu huwa hawezi kupigana, kwa sababu tayari alishasahau mambo ambayo Mungu amemtendea kule nyuma. Ndiyo maana unamuona Daudi, Goliati alipoanza kupiga kelele kusema wewe nitakuangamiza, kijana Daudi hakuwa na hofu ndani yake, akayakumbuka mambo ambayo Mungu aliwahi kumfanyia kule nyuma. Daudi akamwambia ndiyo, nakwambia hivi, akamwambia Sauli, ndiyo Mfilisti huyu anatisha, ndiyo Mfilisti huyu ni mrefu, lakini mimi unavyoniona hivi. Akakumbuka ya nyuma, akakumbuka ambayo Mungu aliwahi kumtendea. Siku moja nalikuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, na akaja simba akamkamata mmoja wapo wa lile kundi, na mimi nikapambana naye, akaja dubu nikapambana naye, simba akaanza kunirukia, nikampiga nikamuua. Na Mfilisti huyu asiyetahiriwa nitamtenda kama nilivyowatenda simba na dubu, kwa maana ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Unaona, unapokumbuka mambo ya nyuma unapata uwezo wa kusonga mbele. Unapokumbuka mambo Mungu aliyokupigania unapata nguvu za kusonga mbele. Alikuvusha ulipokuwa na huzuni, alikupigania ulipokuwa umeachwa, alikutetea ulipokuwa umeonewa. Ukiyakumbuka yale ya nyuma aliyokutendea Bwana, kula alikokutoa, shule ya msingi, kijijini, ulikuwa mtu na njaa, umezaliwa kwenye familia maskini, ndugu zako hawawezi, kwenye familia yako ni wewe mwenyewe, yani unapambana. Kwenye ukoo wenu ni baba yako peke yake ndiye amefanikiwa, wengine wote wako vijijini. Ukikumbuka Mungu amenitoa hapa, sasa ikiingia hofu unasema hapana, nakumbuka Mungu alikonitoa na hapa atanivusha. Nakumbuka tabu niliyokuwa nayo na hapa atanivusha. Nakumbuka laana za zamani na hapa atanivusha. Sasa hofu inapoingia huwa inafanikiwa kukufanya usione kule ulikotoka. Usione kule ulikotoka. Huoni kabisa, unaanza hukumbuki kabisa, unaogopa, jamani, jamani, sasa itakuwaje, nimekwama, unasahau. Kuna wakati hata elimu hiyo ulikuwa huna. Jamani, nimefukuzwa kazi. Kuna wakati ulikuwa huna hata kazi. Jamani, mshahara hujatoka itakuwaje? Kuna wakati ulikuwa huna hata kazi. Mungu alikutetea. Shetani analeta hofu. Ndiyo maana Mungu anasema sikuwapa roho ya hofu, nimewapa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Cha tatu ambacho hofu inafanya, hofu inakufanya usahau ahadi za Mungu. Hofu inakufanya usahau ahadi ya Mungu. Anaweza kuwa Mungu amekuahidi mambo makubwa na mazito, nitakutumia, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuimarisha, utakuwa mwanangu, utakwenda kila nchi kwa ajili ya ufalme wako. Unasahau kabisa. Shetani akifanikiwa kukuingizia hofu, unasahau ahadi za Bwana kabisa. Huwezi kukumbuka. Huwezi kukumbuka kabisa kwamba kuna siku moja mchungaji alihubiri, nikasikia kabisa nguvu za Mungu zimeniingia, nikashawishika moyoni, nitavuka hapa nilipo. Siku moja nisikia mafundisho kabisa na hakika Mungu yuko pamoja na mimi. Ikikuvaa hofu, ama hofu ya kifo, ama hofu ya aibu, ama hofu ya kuchekwa, ama hofu ya kuaibika, ama hofu ya kuogopa ndugu, ikikuingia unasahau ahadi za Bwana. Usiogope. Usiogope. Usiogope.
Hata kama kuna sababu za kuogopa, usiogope. Usiogope, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, na wote walio na hasira juu yako watatahayarika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hutawaona, asema Bwana wa majeshi. Je, si mimi niliyekwambia usiogope? Je, si mimi niliyekwambia usiogope, e Israeli uliye mdudu? Usiogope. Cha nne kinachotokea baada ya mtu kuwa ameingiwa na hofu. Cha nne kinapotokea baada ya mtu kuwa ameingiwa na hofu. Ukiingiwa na hofu unasahau nguvu za Mungu. Ukiingiwa na hofu you forget what God can do. Ukiingiwa na hofu unasahau nguvu za Mungu. Unasahau nguvu za Mungu zinaweza kukatakata hofu na mapingo ya chuma, unasahau. Unaumwa, unasikia unaumwa ziwa, ziwa limevimba, hofu yako kansa ya ziwa, kansa ya ziwa, kansa ya ziwa, nitakufa, nitakufa. Unasahau Mungu anaponya. Umeingiwa na tatizo la uzazi, umechelewa kuzaa, imepita miaka 5 6, unaanza kuona sitazaa, sitazaa, unaanza kuwaza itakuwaje nitakapokuwa mtu mzima, nitakuwa na miaka 52, nitakuwa sina mtoto, itakuwaje? Hofu hiyo. Kumbuka Mungu aliwafanya wale waliokuwa hawajazaa miaka 91 wakapata mtoto, watu ambao kwa desturi ya siku zao walikuwa wamekoma. Kinachokusumbua wewe sio kwamba hutazaa, kinachokusumbua ni hofu ya kutokuzaa, ambayo Mungu hajatupa roho ya woga, ametupa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Leo lazima uamue kuvua gamba la hofu, uamue kuvua vazi la hofu na uvae moyo wa ujasiri, usonge mbele. Sasa sikiliza kidogo, unisikize vizuri hapo. Sasa unapoogopa tayari hapo nguvu za Mungu huwezi kukumbuka tena. Nguvu za Mungu haziwezi kutenda kazi kwenye maisha yako kabisa unapokuwa umeogopa. Kwanza unasahau kwamba nguvu za Mungu zipo. Unasikia jamani, moyo unaniuma jamani, nimeugua moyo, nina wasiwasi jamani. Kila ukilala unakuwa unawaza nitakufa jamani, nitakufa, na unaanza kusema maneno ya kifo. Jamani mimi nitakufa, jamani mimi nitakufa, jamani mimi nitakufa. Unaanza kusema maneno ya kifo. Umesahau kwamba Yesu ameshinda mauti. Umesahau kwamba hakika amechukua magonjwa yako. Umesahau kwamba hata tauni haitakaribia, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Unayasahau yote hayo. Unasahau Mungu anayekwambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na vimbo yako vyanifariji. Unayasahau yote haya. Unasahau uwezo wa Bwana. Unasahau Mungu anayeweza kufanya kwa sababu ya hofu imekuingia. Inakufanya usahau. Inakufanya usahau. Cha tano, inakufanya usahau kwamba Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako. Hofu ikikuingia unasahau kuna aliyebeba masikitiko yako, aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Unajua, mimi huwa nashinda vita zingine kwa namna rahisi sana. Kuna vita nyingine inakujia, unaona kabisa wasiwasi, una hofu, unaanza kutetemeka, unasikia kama ni mwili unatetemeka, unasikia kama ni mkono na au mguu unatetemeka, una hofu, una wasiwasi na jambo, au nitaaibika, au nitachekwa, mume wangu atanifukuza. Mume wako amegomba, amesema nakupa wiki hii uache ulokole na kufukuza. Umeogopa. Sasa kitakachotokea ni ile hofu ulionayo wewe, sio uwezo wa mtu kukuua, ni ile hofu ulionayo wewe. Unaona watu wakiugua, ameugua akiwa mgonjwa, anakuwa anasema nitakufa tu, yani nitakufa tu, jamani nitakufa tu, jamani nitakufa tu. Hofu ya kifo. Unasahau Yesu alikufa, alifufuka. Unasahau kwamba kama Yesu alikufa atawaleta waliokufa pamoja nao, kwamba ana uwezo wa kufufua waliokufa. Unasahau, hofu imekuvaa, mashaka yamekuvaa. Cha sita ambacho ni cha mwisho, hofu inabadilisha maneno ya kinywani mwako. Ulikuwa unapenda kukiri imani, ikikuingia hofu utaanza kukiri mengine tu. Jamani, sijui kama nitafanikiwa. Jamani, hata sioni mwelekeo. Jamani, namlaumu kaka. Jamani, mama amenifanya hivi. Jamani, kwa nini niko hivi? Jamani, kwa nini niko hivyo? Hofu imekuingia, wasiwasi, hofu. Shetani amefanikiwa ku process mpaka kukuingiza kwenye hofu. Usipoishinda hofu, hakuna mahubiri yanaweza kukuokoa. Usipoishinda hofu, hakuna mchungaji ataweza kukuokoa, kwa sababu Anayekuwa hapo sio shetani, lakini shetani amekuletea hofu ili ujiue wewe mwenyewe. Kwani unafikiri kwa nini mtu anajinyonga? Mtu anajinyonga kwa sababu anaona hivi, jamani, nimepata ujauzito. Nimepata ujauzito, baba yangu alinisomesha kwa tabu. Baba yangu alikuwa anabeba mayai, anaendesha na baskeli kwenda kwenye minada, ndiye ananilipia ada ya shule. Leo nimepata ujauzito, nitasimamaje mbele ya baba yangu? Unaogopa, unavaliwa na hofu ya aibu, hofu ya kuaibika, hofu ya kuchekwa, hofu ile inakuvaa. Unasahau kwamba Mungu anasamehe dhambi. Unasahau kwamba Mungu anaweza kukutetea bado. Kwa sababu hofu imekuvaa, unawaza jamani, itakuwaje jamani? Kwa hiyo anayekuwa pale sio kwamba ni shetani. Shetani amefanikiwa kuingiza hofu, alafu wewe mwenyewe unajiprocess kwenda kwenye mauti mwenyewe, unafika mwenyewe, unaifunga kamba mwenyewe, unaingiza shingoni mwenyewe, unaning'iniza mwenyewe. Hofu. Mungu hakutupa roho ya woga. Yaje yajayo usiogope. Ya kupata yanaweza kukupata, usiogope. Ukiona hofu imeanza kuja ndani ya moyo wako, anza kukataa. Chukua neno la Mungu useme, Mungu hukunipa roho ya woga, nakataa kabisa kuogopa maisha magumu, nakataa kuogopa ndoa mbaya, nakataa kwa jina la Yesu. Ukikemea hofu inaondoka mara moja, unarudi vizuri. Mungu hakutupa roho ya woga. Hebu nikuonyeshe vitu kadha wa kadha. Kama kuna kitu ambacho nimekiona mimi kwenye maisha yangu kina nguvu ya kumharibu mtu kwa dakika chache, ni woga, hofu. Hofu. Hofu ikikupata. Na kuanzia Jumatano nitajaribu kuelezea aina mbalimbali za hofu. Leo kwa kuwa naanza somo langu, nataka nikupe general. Kuna hofu nyingine unaipata wala haina sababu, hujui kwa nini umeogopa. Sio kwamba labda kuna matatizo, unasikia unaogopa tu. Ukimuuliza mtu kwa nini unaogopa, atakwambia hata sijui kwa nini naogopa. Yaani nasikia naogopa tu, ni woga, ni woga bila sababu, naogopa tu. Kwa mfano kwenye Isaya 50, kwenye Isaya 17 mstari wa pili. Isaya 17 mstari wa pili. Isaya 17 mstari wa pili imeandikwa, miji ya Aroeri imeachwa, itakuwa kwa makundi ya kondoo, nao watajilaza huko, wala hapana atakayewatia hofu. Hapana atakayewatia hofu. Utaona tena tena maandiko mengi, Yeremia 30 mstari wa 10 inasema wala hapana atakayewatia hofu. Yeremia 46 mstari wa 27 inasema wala hapana atakayewatia hofu. Ezekieli 34 mstari wa 28 inasema wala hapana atakayewatia hofu. Ezekieli 29 mstari wa 26 inasema wala hapana atakayewatia hofu. Mika 4 mstari wa 4 inasema wala hapana atakayewatia hofu. Nahum 2 mstari wa 11 inasema wala hapana atakayewatia hofu. Kwa hiyo hofu inapokuja inaweza kuwa ni hofu ya ghafla. Unashangaa ulikuwa vizuri, unashangaa hofu ya ghafla inakuja. Kwa mfano Mithali 3 mstari wa 25. Mithali 3 mstari wa 25. Mithali 3 mstari wa 25 imeandikwa, usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapofika. Hebu sema hofu ya ghafla. Rudia tena, hofu ya ghafla. Unashangaa tumeingiwa na woga ghafla, unaogopa tu. Inaweza kuwa ni usiku, ukasikia sauti hapo nje, ukasikia unaanza kuogopa, yaani unaanza kuogopa, ukaanza kuona woga, jamaa naogopa.
Kumbe hapo kinachotafutwa ni mauti. Uoga nyuma yake kinatafutwa mauti. Nikupe mfano mmoja ambao mzee mmoja aliniambia aliuona kwa macho yake. Zamani kulikuwa hakuna chumvi. Watu walikuwa wanafata chumvi kutokea bara kule, wanafata chumvi, wanatembea kwa mguu mpaka kwenye maeneo ya Singida, wanafata chumvi. Na kipindi kile kulikuwa na wanyama wakali sana. Mmoja kati ya babu wa kumzaa baba yangu aliwahi kutembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Babangu aliniambia aliwahi kutembea kwa mguu kutoka kule mpaka Dar es Salaam. Akaniambia wale walikuwa wanatembea kwa mguu zamani walikuwa na viongozi. Kiongozi mmoja anatangulia mbele na wengine mnafuata, mnakuwa msururu, mnatembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Mmoja yuko mbele, mwingine yuko nyuma. Hakuna kukata kona, mnamfuata aliye mbele. Sasa nasema kisa kimoja kikatokea. Yule aliye mbele anakuwa na mkuki na aliye nyuma anakuwa na mkuki, kwa sababu simba ni wengi sana, anakuwa na silaha. Na walikuwa wanachagua mtu ambaye ni jasiri wa ajabu, ambaye akifika mahali fulani anatulia pale, simba yuko mbele, anakwenda. Wanasema simba ukiangalia naye kwenye macho alafu ukaanza kwenda, unakwenda, anakimbia. Lakini akikuangalia unatetemeka, anakurukia. Anajua umeogopa. Sababu yangu ananiambia mtu mmoja aliongoza msafara ule. Mmoja alikuwa mbele, mwingine alikuwa nyuma. Wakakutana na kundi la simba. Yule aliye mbele yule anakata njia tu, simba wanakaa pembeni, msururu unakwenda. Sasa huyu mtu aliyekuwa nyuma, baada ya watu kuwa wamepita, yeye wa nyuma naye ana silaha, ni shujaa mmoja wapo. Simba wakaanza kufata kwa nyuma. Simba na wao wakajipanga kwenye msururu ule, wanafata kwa nyuma. Sasa huyu bwana ameshika mkuki wake, anatembea. Kumbe anapotembea, kwa sababu ya ule woga, anakuwa anajikata na ule mkuki wake. Anatembea anajikata. Tembea anajikata. Tembea anajikata. Mwishowe wale simba wakaanza kuona damu inatoka, wakawa interested sasa kwamba huyu anatoa damu. Walipogundua wale walio nyuma yake, wakamtoa huyu bwana wakamweka mbele. Ameshajikata mguu mzima. Wale walio karibu naye walipofika kule wakamuuliza, mbona unatoka damu? Akamwambia simba alinirukia. Wakamwambia sio kweli, tumekuona kabisa ulikuwa unatembea unatetemeka, alafu mkuki wako ulikuwa unapita kwenye paja lako. Unaona hofu. Hofu inaweza kuwa mwenyewe. Woga. Umeshawahi kuona mtu anatembea polepole alafu anakugusa, hey, hapo hakuna kitu ulichoogopa. Hapo hakuna simba, hapo hakuna pepo, hapo hakuna jini. Umeogopa mpaka unaona kama unakata roho, kwa sababu woga una uwezo wa kuingilia mpaka system ya kawaida ya mwili, system ya moyo. Moyo unaanza kupump damu zaidi, mapigo ya moyo yanaongezeka, unasikia wasiwasi kama unataka kuzimia. Unasema jamani, msituogopeshe. Ndio maana mtu anaingia hofu inamwingia, baba yake mgonjwa anakuwa ameambiwa, bwana baba yako anaweza kufa any time. Kila akiona simu inaita ya dada yake wa kijijini, anaanza roho inaanza kudunda, jamani. Hey, hey. La kwanza baba yuko hai. Na kupigia tu simu kukwambia kwamba shangazi kaja kututembelea. Afadhali jamani, msio mnapiga piga simu wakati wa usiku, wakati baba mgonjwa. Hofu. Kuna mtu tembea na watu utaona kuna mtu ana simu yake, akiangalia simu hivi hawezi kupokea. Inakuwa inaita tu, unamwambia sipokea, anasema hamna tatizo. Anaogopa. Ameingiwa na hofu. Anayenidai amebadilisha namba, ameamua kutumia namba nyingine. Hofu. Hofu inaweza kumfanya mtu akawa mtumwa. Hofu inaleta mauti.
Ndugu zangu, shetani hawezi kuniua hata kama akukuruke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Namwambia naye anasikia. Hawezi kuniua kwa mkono wa mtu, kwa mkono wa mchawi, kwa mkono wa jini, kwa mkono wa darueshi, kwa mkono wa msoma nyota. Shetani hawezi kukuua wewe kwa mkono wowote ule. Atakachofanya, atakuingizia hofu. Utaanza wewe mwenyewe kuongea, jamani, maisha yangu mimi nashangaa sana, sitakuwaje mwisho wangu jamani, maisha yangu jamani, maisha yangu jamani, nashangaa sana, elimu yangu jamani, shule yangu jamani, naona sasa ninavyofanya wewe mwenyewe. Ndiyo maana kumbuka vizuri, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, mara akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, akawaambia nendeni, yeye akapanda mlimani. Na ilipofika zamu ya 4 wakamwona Yesu akawatokea anatembea juu ya maji. Biblia inasema wakaogopa, wakapiga yowe. Wanafunzi wa mitume hawa wakaogopa, wakapiga yowe. Yesu akamwambia msiogope, ni mimi. Ina maana kama ni yeye usiogope. Usiogope kama ni yeye anayeongoza ndoa yako, usiogope. Kama ni yeye anayeongoza maisha yako, usiogope. Kama ni yeye anayeongoza kanisa, usiogope. Usiogope, ni mimi. Wanafunzi wakatulia, usiogope. Biblia inasema wanafunzi baada ya Yesu kuwa amekufa msalabani, wakawa na wasiwasi kwamba Bwana, Wayahudi watatukong'ota. Mafarisayo, Yesu aliyekuwa anatutetea amefariki, tutapata kibano cha Mafarisayo cha kukoma, tutakufa. Wanafunzi wakaenda wakaingia ndani ya nyumba, wakafunga milango na madirisha, wakawa wanamuomba Mungu wako ndani ya nyumba. Jamani, wana hofu. Biblia inasema akaja Yesu, milango ilikuwa imefungwa kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Yesu akawaambia msiogope. Alikuwa anajua wameogopa, akamwambia msiogope. Maana yake ndiyo hamna sababu ya kuogopa. Ni kweli hali halisi inaogopesha, lakini mimi Yesu nasema usiogope. Ni kweli mazingira yanaogopesha, lakini mimi nasema usiogope. Ni kweli adui anaogopesha, lakini mimi nasema usiogope. Ni kweli wachawi wanaogopesha, lakini mimi nasema usiogope. Usiogope. Akamwambia usiogope. Akasema ni kweli Wayahudi wapo wanaogopesha, lakini msiogope. Mimi nasema msiogope, msiogope, msiogope. Ndio maana Biblia inasema usiogope kundi dogo, maana Mungu imempendeza awapeni nyie ufalme. Litokee itokealo, usiogope. Maisha yakiwa magumu, usiogope. Ndoa yako ikienda vibaya, usiogope. Mambo huyaelewi, usiogope. Usiku usiogope, usiogope mchana, usiogope asubuhi, usiogope adui. Simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowatendea leo. Msiogope, maana yuko simba wa kabila la Yuda aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Usiogope binti yangu, simama imara, usiogope. Amen, amen, amen. Kwa njia ya mauti awaokoe ambao miaka yao yote wamewekwa chini ya hofu ya mauti. Yaani wamewekwa kwenye hali ya kuogopa kufa. Naogopa nitakufa, naogopa nitakufa. Yaani naweza kufa, naogopa nitakufa. Siku moja mimi nilikuwa natoka mashariki ya mbali. Natoka mashariki ya mbali kwenye airport moja, wakati naingia mimi nilikuwa business class. Nikamwona mshirika mmoja wa kanisani kwetu. Si alikuwa anatoka wapi? Nikaingia mle ndani. Usiku ule ndege ilikuwa inaruka kama masaa 12 usiku, kulikuwa na inatikisika ndege mpaka inaruka ruka kama kichula. Yaani inakwenda nasikia watu hey, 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 hey. Nasikia Jesus, Jesus, Yesu, Yesu, hey, hey, hey. Kila mtu na namna yake. Unajua ndege inapotikisika wote kimya. Inatikisika tu. Na usiku kabisa wa manane kama saa 9 iko juu kweli kweli, inatokea mashariki ya mbali kuja mashariki ya kati. Sasa mimi kwa sababu watu wote wametulia, mimi na amani tu. Kwanza na amani kwa sababu najua sifi. Unaelewa sasa? Amani yangu inatokea pale kwamba sifi. Dalili za kifo zikionekana, mimi nasema hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Siwezi kufa bila taarifa.
Kama ningekuwa nakufa ningekuwa nimeshataarifiwa, ama kwenye ndoto, ama kwenye unabii, ama kwenye maono. Sijapewa taarifa yoyote. Usikubali ukiugua useme eti utakufa. Lazima upewe taarifa kwenye ndoto ama kwenye maono. Kama hakuna taarifa, kataa. Hey, hey. Kataa. Imeandikwa, Mungu hatendi jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Umetaarifiwa? Unasema utakufa, umepewa taarifa. Mungu lazima huwa anatoa taarifa, atakupa taarifa. Utaona taarifa angalau kwenye ndoto, utaona taarifa. Kuna taarifa. Mtu wa Mungu akitaka kufa kwa sababu siku zake zimefika, utapewa taarifa kabisa, ama kwenye ndoto. Ukipewa taarifa hiyo itakupa raha, utasikia kupumzika. Wengine wakiwa wanalia utasikia raha tu, utawaambia nataka kwenda mbinguni, wanakulilia, unasikia raha. Lakini ukiona unaugua hujataarifiwa, ukiona ajali hujataarifiwa, ukiona aibu inakuja hujataarifiwa, ukiona ugonjwa hujataarifiwa, ukiona majambazi hujataarifiwa, ina maana hutakufa. Wewe sema hafi mtu hapa, sikubali kufa kwa jina la Yesu, sijapewa taarifa. Wacha wachawi waungane dunia nzima, waje badala ya kuruka na nyungo waruke na karamu au na ufagio au na harage au waruke na chochote. Waambie njoni kwa wingi wenu na watalifu. Hata kama unasikia sauti nje au juu ya paa au juu ya dari, hofu isije ikakuingia. Wale mabwana wale wanajua hawawezi wakakuvamia, ndio maana wanatembea juu ya bati ili hofu ikuingie. Waambie ng'oo, haogopi mtu, tembeeni mpaka mtachoka. Nikwambie kitu. Kwa nini mchawi anakuja kuanza kutembea ndani ya nyumba? Si uje uue tu. Mpaka utembee kwa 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 krrr, pa krrr, pa krrr, pa. Si uje? Kwa nini mchawi anajigeuza kuwa kama paka kwenye dirisha lako? Au ndege? Kwa nini? Ni kwa sababu hawezi kukuua. Anachotafuta sasa, anatafuta hofu iingie ili hofu yako ndiyo ikumalize. Kwa sababu hofu ikuingia, utaanza jamani, kitu gani jamani tena? Jamani, mara utaka kutokea dirishani, mara utaka kwenda kwa mchungaji usiku huo huo, mara uanze kupiga simu hazipatikani, unapiga ya MP haipatikani, unapiga ya AP haipatikani, umepiga ya baba hapatikani. Jamani itakuwaje sasa? Unaanza kupigia watu hovyo hovyo, unampata mmoja na kuambia kimbilia kwa mganga usiku huu utakwisha. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Unajua what amazes me, Mfalme Daudi ukisoma mstari anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. The English version says even though I pass through the valleys of the shadow of death. Sio kwamba ameambiwa na Mungu pita kwenye bonde la mauti. Yaani bonde lile kivuli chake linaonekana kifo kifo tu. Yaani ni kaeneo kapoli ambako watu wakipita ama ukabwe ama upigwe ama unyang'anywe ama upigwe roba ya misumari. Kaeneo hayo kanaitwa kabonde ka uvuli wa mauti. Kaeneo ambayo kanaogopwa ogopwa na watu. Usipite hapa usiku, usifanye hiki wakati huu, jihadhari sana. Mida ya saa 8 usiende karibu na bahari, jihadhari sana, usiingie mahali wakati fulani. Daudi yeye anasema kwamba hata kama sijaambiwa kupita, lakini hata kama mimi mwenyewe ijapokuwa nikaamua kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Maana yake hata Daudi anasema maana yake hata mimi mwenyewe nikiamua mwenyewe kwa jeuri yangu tu ya jeuri ya Bwana wangu nikapita kwenye bonde lenye hatari, siogopi. Siogopi. Hofu inapomwingia mtu, hofu ile ina process anguko lake. Shetani anaachia hofu. Hana mauti, ataitoa wapi? Hana. Shetani hana kifo, atatoa wapi? Atatoa wapi? Hana. Anaweka aina mbalimbali za hofu. Hofu ya kuaibika. Kwa kuwa mimi Sijasoma ndio maana wananizomea. Kwa kuwa wananizomea mimi nitakuwa hivi. Kwa kuwa mimi sina kazi ndio maana hivi, naogopa kuaibika. Kwa kuwa mimi hofu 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 hofu. Kuna mtu mmoja kule Korea ya Kusini aliombewa na mchungaji. Huyu dada alipata matatizo ya mapafu, magonjwa ya mapafu, mpaka mapafu yakaharibika kabisa. Akaenda hospitali, wakamwambia mapafu yameharibika, upumuaji wake ukawa mbaya, akawa anasubiri kufa tu. Akaenda kwa mchungaji. Mchungaji akamwombea, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba huyu binti mapafu yake. Mchungaji anaomba tu, yameharibika. Akasema nayatoa yale mapafu na kuweka wewe Roho Mtakatifu, wewe ndio mapafu yake kwa jina la Yesu. Akapokea uponyaji kabisa, mzima, kuamka anapumua safi. Alikuwa kama na miaka 17 hivi. Akaanza kusoma, akamaliza high school, akaenda chuo kikuu, kawa na masters. Siku moja akajiuliza jambo. Akasema hivi, mimi si mapafu yalikuwaga yameharibika kabisa. Miaka 8 iliyopita, 9 iliyopita, mchungaji aliniombea nikapona mapafu. Hivi mapafu yangu yaliyokuwaga yameharibika, nilikuwa nayaona kabisa kwenye x-ray yameharibika. Hivi ni nini kiliyapata yale mapafu? Yalipona au ilikuwaje? Wacha nikapime. Akaenda kupima, kupiga x-ray. Kaenda kupiga x-ray. Alipopigwa x-ray ikapelekwa kwenye chumba cha msomaji. Akaweka mahali fulani, akawasha taa pap. Alipoangalia ile picha akamwambia akapige picha nyingine. Akaenda kupiga picha nyingine. Karudi tena, yule msomaji akaangalia tena, akaweka kwenye kitaa, akawasha taa, akaanza kuangalia, anataka kuandika ripoti. Akamwambia twende, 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 toka nje. Twende mimi na wewe kwenye maabara kule wanakopiga x-ray, na mimi ukapigwe na mimi niwepo. Wakaondoka na yeye. Akamwambia piga pap, akapiga pap, wakaondoka na yeye. Kaja kuweka tena. Alipoangalia tena akamuuliza una miaka mingapi? Akasema na miaka 28. Akasema unaumwa ugonjwa gani? Akasema sina ugonjwa wowote, nimeamua kucheki mapafu tu kwa sababu miaka mingi nilikuwa naumwa mapafu, nikaombewa kanisani nikapona. Umefika hapo ukiwa na nani? Akasema nikiwa mwenyewe, nikiwa naendesha. Akamwambia unaendesha nini? Sema naendesha gari. Okay. Akamwambia nasikitika kukuambia sana, picha yako hauna mapafu. Akamwambia picha yako kwenye picha x-ray hakuna mapafu. Yule dada akamwambia, unaongea nini? Akamwambia nasikitika kukuambia hamna mapafu. Akamuuliza yule daktari, mtu ambaye hana mapafu anaweza kuishi? Daktari yule bwana wa x-ray asema hata mimi nashangaa. Akamwambia huwa hawaishi, lakini nashangaa. Akamwambia ndio maana nimekupeleka mara ya tatu, nashangaa hata mimi. Akawaita na wengine, akawaita na wengine. Ilikuwa hiyo ni hospitali, lakini pia ni chuo kikuu. Akaitwa na wanafunzi. Wakapiga picha zingine tatu, hana mapafu yule dada. Wakaanza kujiuliza under what circumstance. Wakamwambia bwana njoo kesho, wakampa na fedha aje kesho ili wanafunzi waje wasome. Akaenda. Alipofika kule nyumbani akaanza kulia. Baba Mungu, mapafu yangu yako wapi? Unahitaji mapafu au unahitaji kuishi? Akaanza wasiwasi. Jamani, akaanza kumuuliza mchungaji, mchungaji, nimekuja miaka mingi hata kanisani nishaacha kwenda. Mchungaji, nimekuja unanikumbuka miaka 9 iliyopita nilikujaga. Mchungaji anasema nikusikumbuki mwanangu, nikumbushe. Nilikujaga hapa, nilikuwa na matatizo ya mapafu. Ukaniombea nikapona. Sasa ehe. Sasa mchungaji, nimeenda leo kupima sina mapafu. Mchungaji akamuuliza, miaka yote hiyo ulikuwa huna mapafu, ndio umegundua leo? Akasema ukumbuki nilipokuombea? Akamkumbuka mchungaji, nilisema Roho Mtakatifu wewe ndiye uwe mapafu. Nilikuombea nikasema Roho Mtakatifu ndiye awe mapafu. Kama ni kuchuja hewa anachuja mwenyewe. Akamuuliza, Roho Mtakatifu alishakuwa mapafu, watamuona kwenye x-ray? Kwa nini wewe unajali Kwani wewe unataka uwe na mapafu? Si unataka uishi na upumue vizuri? Akamuuliza, kwani una tatizo la kupumua wewe? Sina matatizo, lakini nataka niwe na mapafu kama wenzangu. Hofu. Kila siku mchungaji, kila siku mchungaji, mapafu, mapafu. Hofu ikaendelea mpaka yule dada baadaye alikufa. Alifariki. Kilichomuua sio shetani. Kilichomuua shetani alifanikiwa kuingiza hofu sasa. Wasiwasi. Na wasiwasi, jamani, mapafu jamani, wenzangu wana mapafu. Akiwa amekaa mahali, jamani, afadhali yenu wenzenu mna mapafu. Usiogope. Ukiogopa shetani anakuprocess, unajiprocess mwenyewe kuelekea mauti yako. Usiogope, hata kama ungeona mambo yamefika pabaya, usiogope. Ayubu aliogopa, yakampata yale aliyoyaogopa. Usiogope. Kwenye Biblia ukisoma vizuri, Yohana alikuwa anaangalia maono mbinguni. Kulikuwa na kikao mbinguni cha Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Walikuwa na kikao bila shaka na malaika na maselafi na makerubi wamekaa. Mungu Baba amekaa kwenye kiti cha enzi, Mungu Mwana yupo, Mungu Roho Mtakatifu yuko, wenye uhai wanne wako, maselafi hapa, makerubi hapa, wamekaa. Mungu akachungulia dunia, akasema dunia imeharibika, imeoza. Ni mtume nani aende duniani? Nani atakayejitolea aende akafe msalabani awakomboe watu wangu? Ni mtume nani? Mungu akapiga kelele, Mungu Baba akapiga kelele, maana anatupenda upeo, akapiga kelele, ni mtume nani? Yohana alikuwa anaangalia yale maono, akaona mbingu nzima imenyamaza kimya. Hakuna mtu anajinyosha nyosha, maana akijinyosha watasema anataka atumwe yeye. Watu wametulia, mbingu nzima kimya, wenye uhai wanne kimya, wazee 24 kimya, maselafi kimya, makerubi kimya, Mungu Roho Mtakatifu kimya kimya, malaika Mikaeli, malaika Gabrieli kimya. Na Yohana akaangalia labda kuna mtu duniani, kaangalia na duniani, dunia nako ni kimya, kaangalia na kuzimu, kuzimu nako ni kimya, kabaki Mungu Baba. Yohana akaanza kuwa na wasiwasi. Biblia inasema Yohana akaogopa, akasema naogopa, mbona amekosekana wa kwenda kwa niaba yetu, amekosekana wa kutuhurumia. Ndipo Yohana akasikia sauti ile, Ufunuo 5 mstari wa 5, akasikia usiogope, yuko simba wa kabila la Yuda aliyechinjwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Yeye ameshinda, atakwenda duniani, atawaokoa watu na dhambi zao. Akasikia usiogope. Ni kweli duniani amekosekana, mbinguni amekosekana, kuzimu amekosekana, lakini yuko simba wa kabila la Yuda. Na mimi nakujulisha, inawezekana duniani amekosekana wa kukusaidia, na mbinguni amekosekana, na kuzimu hawapo. Yuko simba wa kabila la Yuda, yeye aliyechinjwa atakusaidia. Ujapopita katika maji hutaangamia, ujapopita katika uvuli wa mauti hutaangamia, maana yuko pamoja na wewe. Usiogope, adui zetu ni wengi, lakini walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na adui. Usiogope, jeshi likijipanga kupigana nawe, moyo wangu hautaogopa, maana neno moja nimetaka kwa Bwana, nalo ndio nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi Bwana atanisitiri bandani yake siku ya mabaya, sitaogopa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninadhamiria leo sitaogopa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sitaogopa, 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 sitaogopa. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Ufunuo, ye malaika aliyemtokea Yohana, Yesu akamwambia usiogope mambo yatakayowapata siku za karibuni. Kuna baadhi yenu shetani atawatia gerezani mpate kujaribiwa, mtakuwa na dhiki siku 10, lakini msiogope. Ina maana anajua ukiogopa shetani anapata nafasi ya kushambulia. Sasa utafanyaje ili usiogope? Kuna mambo yanakupata kabisa, unalazimika kutaka kuogopa. Sasa unaona kabisa nataka kuogopa. Ayubu aliogopa, lile aliloogopa likampata. Utafanyaje ili usiogope? Ufanyeje ili usiogope? Hatua ya kwanza, jambo la kwanza, woga ukija Ujue unataka kushambuliwa. Ukisikia woga wa aina yeyote, ukisikia woga wa maisha, woga wa biashara, woga wa huduma, woga wa kifo, hofu ya kifo, hofu ya kuaibika, hofu ya kuachwa, kataa. Useme katika jina la Yesu. Ukisikia woga tu, ukisikia wewe unaogopa, unaanza katika jina la Yesu nakataa woga. Mungu hakutupa roho ya woga, ametupa roho ya nguvu. Anza kuvunja woga pale pale. Ukivunjika woga, utashangaa uko vizuri. Kwa mfano, unaweza ukaugua au ukapatwa na jambo. Mwambie Mungu, ukiona umepatwa jambo, mwambie Mungu, Mungu ninaomba hili jambo lililonipata, naomba nipenye katikati ya jambo hili nikiwa na furaha yako ya kweli. Kabla hujaanza kuomba ufumbuzi, mwambie Bwana, hili jambo lililonipata, ikiwa nalazimika kulipitia hili jambo, ninaomba hili jambo nilipitie nikiwa na furaha ya kweli. Utashangaa jambo kubwa, lakini wewe unasikia raha tu, unasikia ndani ya moyo unasikia raha tu. Wengine wanaona jamani amepatwa na jambo, wewe ndio unaetia. Hujawahi kwenda hospitali ukamkuta mgonjwa anaumwa, umekwenda kumwombea akaanza kukutia moyo yeye. Hujawahi kuona umemtembelea mtu kabisa, ukafika pale unamhurumia, si mara mguu umekwenda hivi, mara amevimba, akaanza mwenyewe kukwambia hakuna wasiwasi, Mungu atafanya, mimi siogopi chochote Bwana, Mungu ni mwaminifu. Ukaona wewe jamani, huyu jamani nitakiwa mimi ndio nimtie moyo. Wewe mwenyewe umeshakwenda kumuona, umeogopa, umeingiwa na hofu, na yale maombi ya kuomba apone umeanza kubadilisha, unaanza kumwambia Bwana, lolote litakalotokea kubali tu, Bwana ndiye mwaminifu. Hofu inapokujia maombi yanabadilika kabisa. Anayeomba kwa hofu ni tofauti na anaomba kwa ujasiri. Baba Mungu, ninaomba sasa msaidie huyu mtu. Hata useme tena inuka, kwa sababu unaona shingo imeenda upande, mguu umeenda upande, hata nikisema inuka atainuka kweli? Unaangalia macho, unafumbua macho, unaangalia kichwa, unaangalia. Wewe omba, wewe sema sawa na moyo wako unavyosema, sema sawa na maandiko yanayosema. Usiogope kabisa, wala hata kama kuna sababu ya kuogopa, wewe simama, usiogope. Umwambie Bwana, wewe nimesema, umesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mgonjwa huu hana miguu, mgonjwa huu hana macho, mgonjwa huu moyo wako umeharibika. Mimi naweka mikono juu ya mgonjwa huyu naye atapata afya. Unasema kwa jina la Yesu Kristo, pata afya kuanzia sasa, kama ilivyoandikwa na Bwana, pata afya kwa jina la Yesu. Ukimaliza kumwombea, hata kama hana mguu, mwambie simama utembee. Utaona kinachoangamiza ni hofu, hofu ya usiku, hofu ya kuaibika. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa hofu ya aina yoyote, kwa maana Mungu hakunipa roho ya woga, bali roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Ninakataa woga, hofu ya mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti. Na ikataa hofu ya aibu, na ikataa hofu ya kufilisika, na ikataa hofu ya kifo, na ikataa hofu ya kufukuzwa kazi, na ikataa hofu ya kuachika, na ikataa hofu ya kuaibika, na ikataa hofu ya umaskini, na ikataa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, sitaogopa, kwa maana Bwana ataniokoa na hofu ya usiku. Sitaogopa usiku wala mchana wala asubuhi, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Usiogope. Usiogope, nasema. Usiogope kwa jina la Yesu. Usiogope kwa jina la Yesu. Kama huwezi kutembea, na amuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ondoa hofu. Hofu ya kifo, hofu ya aibu, hofu ya kuaibika, hofu ya maisha, iondoe. Lucifer na malaika zake wanatumia hofu, wanakuvisha hofu kana kwamba hutaiona asubuhi, wanakuvisha hofu kana kwamba hutaolewa, wanakuvisha hofu kana kwamba huna mchumba duniani, wanakuvisha hofu kana kwamba huna wa kukusaidia. Nataka nikwambie, amekuchola katika vitanga vya mikono yake, Wewe ni wa kwake, hata kuacha wala hata kupungukia. Amesema sitawaacha yatima, bali naja kwenu, naja kwenye ndoa zenu, naja kwenye kazi zenu, naja kwenye ajira. Sitakuacha yatima, naja kwako, asema Bwana majeshi. Usiogope, usiogope, usiogope. Hebu simama useme sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimelitaka, ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, sitaogopa. Inua mikono yako juu, fumba macho yako katika jina la Yesu. Najua wewe shetani amefanikiwa kukupandia roho ya kuogopa. Unaogopa maisha, unaogopa utaolewa lini, unaogopa kama utaishi, unaogopa ugonjwa uliokupata unahisi utakufa, unaogopa tabu iliyokupata unafikiri utaaibika, unaogopa ndugu watakuzomea, unaogopa mwisho wako utakuwaje. Naamuru kuanzia sasa, hofu ya kifo, hofu ya kuaibika, hofu ya mauti, na kuamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Watu hao wamedhamiria kukataa kuogopa. Wamevaa silaha ya ujasiri na moyo wa ujasiri, wamesema hawataogopa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya hofu ya mauti, ninakuamuru kuanzia sasa utoke ndani ya mioyo yao, toka ndani ya familia zao, toka ndani ya maisha yao, toka ndani ya kazi zao kwa jina la Yesu. Hofu ya kufukuzwa kazi, hofu ya kuhamishwa ghafla, hofu ya kuaibika, hofu ya kupata hasara, hofu ya kuachwa, hofu ya kufilisika, hofu ya kukosa mtu wa kumsaidia, wasiwasi wa maisha, na uondoa ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo vaa moyo wa ujasiri, usimwogope mwanadamu atakufanya nini. Usimwogope yeye auaye mwili peke yake, bali mwogopeni yeye auaye mwili na roho jehanamu. Usiogope mwanadamu. Mwanadamu atakufanya nini? Usimwogope mjomba, usimwogope shangazi, usimwogope baba, usimwogope mama, usiogope mwanadamu. Simama imara, usiogope. Mungu atakusaidia, Mungu atakushika kwa mkono. Umesikia maneno ya kuogopesha, lakini usiogope. Umeambiwa maneno ya kuogopa, lakini usiogope. Umepata habari za kuogopesha, lakini usiogope. Umepata tukio la kuogopesha, lakini usiogope. Umepata tukio la aibu, lakini usiogope. Umepata tukio baya, usiogope kwa jina la Yesu. Na kuvisha moyo wa ujasiri kuanzia leo, na kuvisha moyo wa ujasiri kuanzia leo, na kuvisha moyo wa ujasiri kuanzia leo, na kuvisha moyo wa ujasiri kuanzia leo. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba, wala hawana la kuwaogopesha. Na amuru kuanzia sasa, moyo wa ujasiri kutoka mbinguni ukuingie, ulipenye jaribu lako vile vile kama lilivyo. Na amuru roho ya ujasiri kutoka kwa Yesu Kristo ingie ndani yako, roho ya ujasiri ingie ndani yako. Usiogope wanadamu, usiogope maisha magumu, usiogope mabaya, usiogope mashetani, usiogope majini, usiogope maisha magumu, usiogope laana, usiogope balaa, usiogope mikosi. Mungu atakupa yote yaliyo haja ya moyo wako. Saa inakuja hautaaibika tena. Saa inakuja hautachekwa tena. Saa inakuja hautazomewa tena. Saa inakuja hautatembea kwa mguu tena. Saa inakuja utakuwa na kazi, utakuwa na familia, utakuwa na mke, utakuwa na watoto, utakuwa na maisha mazuri, utasafiri. Usiogope, asema Bwana. Usiogope, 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 usiogope. Come out. Usiogope. Na kuamuru roho ya hofu, hama ndani yake kuanzia leo. Hofu ya maisha, hofu ya maisha, hofu ya maisha, kwa jina la Yesu. Naamuru hofu kuanzia sasa ihame ndani ya moyo wa kila mtu. Kila mtu simama na ushike kichwa chako. Simama ushike kichwa. Kila mtu lazima usimame na ushike kichwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe jini wa hofu uliyevaa kichwa chake na ufahamu wake na moyo wake, umemfanya asione njia, asiuone mwelekeo, asijue aendako. Naamuru kuanzia sasa, hofu ya kufukuzwa, Hofu ya maisha magumu, hofu ya kifo, kwa jina la Yesu ninang'oa hofu iliyojaa akili yako na iliyojaa moyo wako na iliyojaa ufahamu wako na iliyojaa maisha yako kwa jina la Yesu, na kupandia moyo wa ujasiri. Wenye haki ni majasiri kama simba, wala hawana la kuogopa. Kuanzia leo pokea moyo wa ujasiri wa kibiashara, ujasiri wa kikazi, ujasiri wa ndoa, ujasiri wa safari, ujasiri wa ajira, ujasiri. Pokea moyo wa ujasiri kuanzia leo, usiogope tena. Pokea moyo wa ujasiri, utafanikiwa. Nasema utafanikiwa, nasema utafanikiwa, nasema utasafiri, utapata kazi, utaolewa, utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Pokea moyo wa ujasiri, moyo wa ujasiri, moyo wa ujasiri, moyo wa ujasiri. Usiogope yaliyotokea, usiogope yaliyopita, usiogope yajayo, usiogope familia, usiogope mumeo, usiogope wachawi, usiogope waganga. Mungu anasema na wewe, usiogope chochote. Simama imara, nitakusaidia. Simama imara, nitakuongoza. Usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope. Naondoa moyo wa woga ndani yako. Usiogope walio mbele yako, usiogope wanaokutisha. Mungu hajatupa roho ya woga. Simama imara kuanzia leo, usiogope, asema Bwana wa majeshi. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo navaa moyo wa ujasiri, sitaogopa yaliyo mbele yangu, wawe ni watu au maisha au chochote, sitaogopa kwa jina la Yesu, sitaogopa. Amen. Amen. Pokea moyo wa ujasiri. Pokea moyo wa ujasiri kutoka mbinguni. Usiogope tena, usiogope tena, usimwogope mtu yoyote, usiogope mashetani, usiogope mapepo, usiogope wauao mwili peke yao, usimwogope mganga wa kienyeji, usimwogope aliyekutishia kukuua, usiogope kaka zako, usiogope mauti, usiogope kifo. Hautakufa wewe, utaishi. Usiogope wanayosema, mwogope Mungu wa mbinguni peke yake. Usiogope, asema Bwana wa majeshi. Naomba ukae. Shatukusakapa kiara kapa sukushi. Shika sadaka yako mkono wa kuume, tunataka kumtolea Bwana. Usiogope. Sababu ya kuogopa ipo, ila chagua kutoogopa. Choose not to be afraid. Shika sadaka yako mkono wako wa kuume, tumuombe Mungu kwa pamoja. Usiogope. Wao wana nguvu, lakini wewe usiogope. Wao ni wengi, lakini wewe usiogope. Wana jeuri, lakini wewe usiogope. Wana uwezo mkubwa kuliko wewe, lakini wewe usiogope. Wana fedha, lakini wewe usiwaogope. Wana majina makubwa, lakini wewe usiwaogope. Wanatamba mitaani na kusema mawili matatu, lakini wewe usiogope. Wana ndugu zao wa kuwasaidia, lakini wewe usiogope. Chagua kutoogopa. Bwana akushike mkono, Bwana akuongoze kwenye njia ya salama, Bwana aongoze familia yako, aongoze maisha yako, aongoze ndoa yako. Usiogope, asema Bwana wa majeshi. Usiogope wingi wao, usiogope nguvu zao, usiogope vyeo vyao, usiogope. Shika sadaka mkono wa kuume. Baba Mungu, katika jina la Yesu, leo tunachagua kuvaa moyo wa ujasiri, moyo wa kutokuogopa. Hatutaogopa. Hakuna tunalolihofia litakalonipata kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninayafuta yote niliyoyahofia kwa jina la Yesu. Niliyoyahofia mchana, niliyoyahofia asubuhi, niliyoyahofia jana, niliyoyahofia mwaka uliopita, niliyoyahofia wiki iliyopita, niliyoyahofia nayafuta kwa damu ya mwanakondoo. Kuanzia leo nachagua kutokuwa na hofu. Sina hofu tena kwa jina la Yesu. Na naomba Bwana ubariki sadaka ninayokutolea, nisiwe na hofu tena. Nikipata lolote la kuogopesha nikumbuke sitakiwi kuogopa kwa jina la Yesu. Amen. Tumtolee Bwana sadaka.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana.
Kuanzia leo tunahamisha hofu ndani ya mwili huu. Hofu ya kifo, hofu ya aibu, hofu ya magonjwa ihame ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na hofu ya mambo yaliyopita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe hofu, na kushinda kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hofu ya mauti, hofu ya kifo, hofu ya aibu, na kushinda kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na wewe kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na panda moyo wa ujasiri kama simba. Panda moyo wa kuona mbele. Panda moyo wa ushindi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Pokea roho ya ujasiri. Usiogope tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa Jumatano tutajifunza mambo ya kufanya ili kuondoa roho ya woga ndani yako na kuagiza kwa jina la Yesu. Huna nafasi ya kubaki ndani ya mwili huu. Pack up and go. Tutajifunza Jumatano namna ya kufanya ili hofu isiwe nafasi ya maisha yako. Mungu akubariki. Tuonane siku ya Jumatano. Nenda na amani ya Yesu. Tusaidiane kukusanya viti. Kama kuna mtu una bahasha, come out. Come out. Shut up Satan. Kama kuna mtu una bahasha, ulichukua bahasha na unataka kuirudisha, unaweza kuniletea mimi hapo mbele. Mungu akubariki. Tusaidiane kukusanya viti kwa jina la Yesu na kuamuru kuanzia sasa, mtoke huyu kuanzia leo. Come out. Come out. Kwa jina la Yesu. Kwa mji.
Ni mlipuko wa miujiza Yesu Kristo anafanya. Watu waliochukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, yaani misukule, wanarudishwa. Njoo washuhudie wakieleza jinsi walivyochukuliwa, nani aliyewachukua, walikokuwa wakiishi, kazi walizokuwa wakifanya, chakula walichokuwa wakila na mambo mengine mengi ya kushangaza.
Misukule hao watahojiwa Jumapili wiki hii kuanzia saa 2 asubuhi katika viwanja vya wazi vya Tanganyika Packers vilivyopo Kawe jijini Dar es Salaam.
Kutakuwa pia na maombezi yakiongozwa na mchungaji kiongozi Josephat Gwajima kwa wenye matatizo mbalimbali, na kwa macho yako utawashuhudia misukule wengine wapya wakirudishwa papo hapo. Karibuni nyote bila kukosa.
Kwa maombezi na ushauri, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0713254210
0715781313 au 0755631734.
au 0713409328 au 0784407454.